Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika dawati lako la kimichezo kuweza kukufungulia yale yote makubwa ambayo yameweza kutokea katika anga zima la kimichezo kwa siku hii ya leo. Taarifa zote kubwa zitakazokuwa zikigonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania, katika soka la Tanzania, basi sehemu pekee pa kuweza kupata taarifa zetu ni hapa hapa ndani ya Winner Media. Usihangaike kutafuta mahala kwingine kwenda kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zitakufikia wewe pindi ambapo utakapokuwa ukiweza kuzihitaji tu, basi bila shaka utakuwa ukiweza kuzipokea, kwa sababu kizuri zaidi ya kwamba pindi ambapo utakapoamua kuweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukutaarifu ya kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kutuandikia hapo chini katika upande wa comment maoni yako, nami nitakuja kuweza kuyapitia tukiweza kujua ni yapi ambayo ungetaka yaweze kubadilika kuonekana katika uwanja wa comment. Bana, taarifa ni kubwa kweli kweli juu ya hiki ambacho kinachoendelea kati ya mwamba Kibu Denis na klabu ya Yanga. Unafahamu ya kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeshituka kuhusu dili la hapa nazungumzia si mwingine bali ni Kibu Denis kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Sasa unaambiwa mambo ni magumu kweli kweli. Lakini kabla tujaendelea huko kufikia kwa Kibu, kwa nini ameamua kuweza kuwatosa Simba na kuhamia katika klabu ya Yanga, unaambiwa mwamba Chivaviro amesema Yanga wagumu, hawakupi nafasi ya kujipanga. Hayo ameyasema mshambuliaji Ranga Chivaviro wa Kaizer Chiefs ambaye aliwahi kuwindwa na Yanga akachomoa dakika za mwisho. Amesema Yanga iliwaweka kwenye wakati mgumu ambapo nizamu yao wakati hawana mpira ilikuwa ni kitu kigumu kwao kuweza kuhimili. Chivaviro ambaye ana asili ya Zimbabwe alisema walikutana na kipimo kigumu katika mchezo wa kwanza wa kirafiki tangu waanze maandalizi. Ilikuwa ngumu kwetu, ni kama hawakutupa nafasi ya kujipanga wakati tukiwa tuna mpira. Walikuwa wanalazimisha haraka tuupoteze uwe chini yao. Nadhani ndio silaha walioitumia kutengeneza ushindi kama ule, alisema mshambuliaji huyo wa zamani wa Marumo Gallants. Unajua, huu ulikuwa mchezo wetu wa kwanza wa kirafiki. Wenzetu walionekana kuwa wepesi kuliko sisi, ilitufanya kuonekana hatukuwa tayari kukutana na watu kama wao. Nadhani tutabadilika kwa kuwa tupo chini ya makocha wapya ambao wanaanza kutupa falsafa mpya. Unaona bana, ndio hicho ambacho amekizungumza Chivaviro baada ya kula goli 4 kwa 0 mbele ya klabu ya Yanga. Lakini kisa kukosa tuzo za mashabiki, Yanga wamchangia pesa Khalid Aucho mara baada ya shirikisho la soka Tanzania TFF kutangaza kwamba pengine watakuwa wana tuzo zao ambazo zitakazokuwa watakazogombania, lakini jina la Khalid Aucho alikuonekana katika tuzo hizo. Sasa mashabiki wa Yanga wameona sasa huu pengine wamchangie na kuweza kumpoza machungu kiungo wao Khalid Aucho. Sisi kama Yanga tulikaa tukaamua lazima tuandae tuzo ya mashabiki kwa ajili ya Khalid Aucho. Tulisema tutapeleka fedha au tuzo. Malengo yetu yalikuwa shilingi milioni 2, mpaka sasa tumechangia milioni 1,800,000, bado 200,000 tu. Nimekuja hapa kuwashukuru wadau na mashabiki wote wa Yanga waliochangia ili Aucho apewe tuzo hiyo, alisema Mwalimu Yanga, shabiki wa klabu ya Yanga ambao wameweza kujitolea kumchangia fedha hizo. Hapa nazungumzia huyu ni shabiki wa Yanga juu ya kile kinachoendelea. Haji Manara ameingia kwenye airline kwa mara nyingine tena mara baada ya kauli yake kuweza kuzua sintofahamu juu ya kusema kwamba sisi Yanga utofauti wetu sisi na Yanga, yani kauli ambayo kidogo imeleta mshtuko kwa mashabiki wa Yanga baada ya kusema utofauti wetu sisi na Yanga, yani kimaanisha ya kwamba alikuwa akizungumzia juu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini taarifa hiyo Alivyoweza kuisema utofauti wetu sisi na Yanga, yani tatizo likaanzia hapo kwamba utofauti wetu sisi na Yanga. Kwa hiyo inamaanisha kwamba pengine yeye hayupo Yanga, yupo kwa wale ambao wanaitwa sisi. Sasa hao wakina sisi ndio kina nani? Hiyo ndio imeleta tafulani kweli kweli katika anga la kimichezo, watu wakijiuliza ni nini ambacho kinachoendelea mpaka hivi sasa. Dili la Kibu D na Kristiansund BK limekufa rasmi. Yes, dili la Kibu D na timu ya ligi kuu ya Norway Kristiansund BK limekufa baada ya Simba kumtaka mchezaji huyo arejee nchini mara moja. Mwanzoni Simba walikuwa kwenye mazungumzo ya moja kwa moja na Kristiansund na walikuwa tayari kumwachia mchezaji huyo, ila ghafla Simba wakatuma email kwa Kristiansund BK na kuwajuza Kibu auzwi tena. Hii ni baada ya kuhisi kuna kitu kinaendelea kutoka kwa majirani zao wa Kariakoo. Baada ya email hiyo, Kristiansund BK waliogopa kuendelea na mchakato wa Kibu, badala yake wakamtaka amalizane na Simba kisha wao watamsajili. Hivi sasa Kibu yupo safarini na muda wowote atatua Dar es Salaam. Simba wamemtaka mchezaji huyo arudi Dar es Salaam ili mazungumzo ya Kristiansund na BK yafanyike akiwa hapa. Kwa bahati mbaya Kibu anarudi Bongo ila hayuko tayari kuichezea Simba tena. Akili na mwili wake tayari viko sehemu nyingine, ameweza kusema mchambuzi wa soka hapa si mwingine bali ni Hans Rafael juu ya taarifa hii ambayo ameweza kuitoa kuhusiana na Kibu D kuweza kuchomoa, kuweza kukutana na klabu yake mpya kutoka Ulaya ambayo angeenda kuichezea, lakini wahuni wakapita naye hivi shwa kama kipanga, dili likafa, na mwisho wa siku sasa anarejea ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, ataweza kuingia kwenye mifumo ile? Lakini Falani Kiamu, mchambuzi wa soka, ameweza kutusanua kile ambacho kinachoendelea. Anasema ya kwamba unakuta drama za huyo mchezaji kutoka ardhi ya Swaiba wake Mandela alienda zake Ulaya kuzugia tu stori, anahitaji kule ili akirudi azuge, hataki tena kubaki, alafu alipwe pesa asepe zake anapotaka. Ni mapacha wale wanapenda kupenda, ila siasa zao hazitaki wapendane. Kete zinasukumwa kiakili sana. Huu msiba utafana sana, maana hakuna aliyelia nje ya kii. Nipo zangu Kariakoo sasa hivi. Akaja hapa nazungumzia huyu ni Ahmed Ally, akasema kwamba usiwadanganye kaka, hawawezi kumchukua, walimkosa akiwa huru, hawawezi kumpata sasa hivi. Kuvunja mkataba wake ni dola milioni 1 sawa na shilingi bilioni 2.8, yani kuvunja mkataba wa Kibu na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo mambo bado ni mazito kwa upande wa Kibu D juu ya kuweza kuelekea zake ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga juu ya kile kinachoelezwa kwamba anaenda kutua pale. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia taarifa hiyo itakuwa vipi, na mimi nitakuletea hapa hapa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga juu ya taarifa yao.